Hai wapenzi, I hope mko poa kabisa, karibuni sana. Na leo jikoni kwetu tutakwenda kupika pishi la ndizi Bukoba. Hiyo ni ndizi Bukoba pamoja na kuku wa kisasa. Haya, tumekuwa tukipika ndizi kwa mapishi mengi tofauti tofauti, lakini leo nitakwenda kukufundisha njia rahisi ama pishi rahisi ambayo tunaweza kupika ndizi Bukoba na zikawa tamu na ukapenda kuzila kila siku. Hiyo ni ndizi Bukoba ambayo nimeimenya na kuisafisha vizuri. Then nitakuwa na kuku wangu huyo hapo ambaye nimemsafisha vizuri kabisa. Huyu ni kuku wa kisasa, lakini kama utapenda kutumia wa kienyeji, nitashauri umchemshe kwanza, alafu ndio utakwenda kufanya hiki ambacho nakifanya hapa. Lakini kama unatumia wa kisasa, haina haja kumchemsha, tutaweka tu moja kwa moja. Nitaanza kutanguliza ndizi zangu. Utatanguliza ndizi zako kwenye sufuria yako, alafu utakwenda pia kuweka sasa yule kuku wako. Utaweka kila kitu pamoja, ndizi zitakuwa chini, then utakwenda kuweka kuku wako juu. Baada ya hapo nitakwenda kuandaa viungo vyetu, kwa maana yale mahitaji vitu ambavyo utakwenda kuweka. Na hii leo nitakwenda kuipika ni ndizi Bukoba, lakini simple sana pishi lake, ambao yani kila kitu utakiweka pamoja kabla ya kuweka jikoni. Tutachanganya kila kitu. Na hapo nina carrot, nina hoho, nina kitunguu pamoja na nyanya moja tu. Nyanya nimetumia moja. Carrot inatakiwa iwe nyingi sana, na hoho pamoja na kitunguu chako, ila nyanya ya maji unaweka moja tu. Then nitakwenda kuvisaga vyote kwenye blender. Hii ni kwa wale ambao hawapendi kula ikiwa na vile vitu ambavyo vinaonekana vile viungo. Haya, hapo tuna tangawizi na kitunguu saumu, hivyo nitakwenda kuviweka pia. Hiyo ni tangawizi pamoja na kitunguu saumu. Kuna watu ambao wakila hawapendi kuona kile kitunguu ama zile mboga mboga zinaonekana. Kwa hiyo hii itakuwa ni njia nzuri pia kwa wale ambao wenye watoto ambao wanachagua huwa wanatoa vile vitu pembeni. I hope hii njia itakwenda kuwasaidia sana. Weka kitunguu saumu chako, weka tangawizi yako. Alafu hapo nina chicken masala, nina binzari ya mchuzi, nina Royco. Hivyo ni viungo ambavyo nitakwenda kuweka pamoja. Nina soy sauce pamoja na ile Maggi Star hiyo hapo. Hivyo ni viungo vya muhimu sana kwenye chakula. Kama wewe ni mpenzi wa kupika, unapenda chakula chenye ladha, hivi viungo usivikose jikoni kwako. Ajinomoto pia usisahau. Viungo vyangu vyote kwa pamoja nimekwenda kuviweka hapo. Kumbuka nimesema ajinomoto, kitunguu saumu, tangawizi, binzari ya mchuzi, chicken masala pamoja na soya sauce. Vyote tumeweka hapo. Na ule mchanganyiko ambao nimeblendi sasa wote nimeweka hapo. Jamani, hii kitu ni tamu. Hebu jaribu kupika kwa staili hii, utakwenda kunipa majibu. Weka pamoja na hakikisha vile vitu umevisaga na maji ya kutosha. Yale yale maji ambayo umesagia kwenye blender ndio utakaweka, utakuwa ni mchuzi wako. Kama mnazifahamu vizuri ndizi Bukoba hazihitaji zipikwe na maji mengi. Usisahau kuweka na ile pilipili ya kunukia, kwa sababu huwa inachangamsha chakula chako kunukia vizuri. Utakwenda kupika kwa moto mdogo. Hakikisha umeweka tu moto wa size, usiweke moto mkali sana. Ndizi zako ziive taratibu kabisa na ule mchanganyiko wako. Unaona jinsi ambavyo inaenda. Kila kitu nilikuwa nimeweka kwa pamoja. Utakwenda kupika mpaka pale mchanganyiko wako utakapokuwa tayari. Na kumbuka hii ni ndizi Bukoba. Usipike ndizi ikarojeka ikakatika katika. Koroga taratibu kama ambavyo mimi naonyesha hapo. Baada ya muda chakula chetu kitakuwa tayari kama ambavyo unaona. Huo ndo msosi wetu ulikuwa tayari. Ndizi ambayo ni simple sana. Hatukutumia viungo. Watu wengine wanawekaga nyanya nyingi sana. Hauhitaji kuweka nyanya nyingi. Ni viungo vyako tu na ndizi yetu ilikuwa tamu kabisa. I hope utakwenda kujaribu njia nzuri ya kupika ndizi Bukoba na utaipenda sana. Simple, inaokoa muda, utumie muda mwingi jikoni, lakini pia pishi letu ni tamu sana. Hiyo ni ndizi Bukoba ambayo tuliipika pamoja na kuku wa kisasa. Nilisema kama utapenda kuku wa kienyeji pia unaweza kupika, lakini hakikisha umemchemsha kwanza, then utakwenda kupika kama ambavyo nimekuonyesha hapo. Na hiyo ni ndizi Bukoba. Mimi niseme nawapenda sana, tutaendelea kufundishana mapishi mengi kupitia chaneli yetu. Kwaherini.